Alitaka kumchukulia poa, kumbe naye pia ni mama wa town. Mara o binti yako ntamuoa, kumbe anakwepa kodi, ndo maisha matamu. Pararam pam pariram pam pariram pam pariram, umeyatimba. Oh.
هذا المكان جيد، هذا
Tulia, twende kwanza.
Hii Injili lazima isonge kwa
المكان.
Mchungaji kwema?
jamani, habari ndugu zangu, naona kumesha kucha.
Salamu. Bwana. Kama mjumbe wa mtaa
Ndugu, umemtoa wapi huyo?
au ni mwekezaji hapa mtaani, mimi kama mjumbe amekuja hapa amesema nataka kuinvest mafuta.
Mtu kavaa nguo nyingi kama nauza.
Tuna mkataba sasa, huyu hajui Kiswahili vizuri, ni Mwarabu.
Oh,
Nikasema sawa, wewe si umesomea Kiarabu vizuri?
ndio nimesoma Kiarabu vizuri.
Maana anataka kuinvest kwenye mtaa, kwa hiyo hapa atatusaidia, tutatafsiria.
Ndio. Na mimi Kiarabu sinisoma kipindi kile wakati nataka kwenda kuhubiri Yemen huku Muscat. Nikasema wacha nisome Kiarabu, kwa hiyo kiko vizuri hapa kimerara.
Kwa hiyo bwana, maendeleo hapo mikononi mwako, mtaa uko mikononi mwako.
Sawa, lazima tuunyanyue mtaa nani mjumbe, lazima tunyanyue.
Sawa. Huyu mwekezaji.
Ndio.
Nani? Ya kule.
نعم نعم، أنا جاء في هذا المكان مكان جيد جدا.
Ya nani hapa?
نعم، ما اسمك؟
Kwa mtaa bwana, kwa mtaa bwana.
Naam.
أنت أريد عن بتاته
Naam.
في كل مكان على كان أنا جاء في هذا المكان،
Mambo maendeleo.
Wewe uko mbali Mwarabu. Naam.
في كل مكان الرجال.
Usielewa nini hapo? Sio umesoma?
Mwarabu, hebu anaongea Kiyahudi nini? Naam.
Kwani wewe hapana hakuelewa nini mmoja wote?
Sasa kumbe ndugu yangu Kiswahili unajua vizuri tu. Tuongee Kiswahili.
أنت أريد عن بتاته؟
Naam.
Wewe unajiendekeza.